Wenye bamujui. Tate, kama unaweza simama. Aksa. Alibatiziwa, akakomunika na akazabitishwa kuparuase ya Mwanda Katana. Aliolewa tarehe 30 mwezi ya munane mwaka wa 1977 na bwanake alikuwa ni Kashara Niganda Leon, wengi Bukavu walimjua kwa jina la Kanili, alishaaga dunia. Walizala naye watoto sita, wafie garson wawili, wote wako hai na wako humu. Masomo yake, alisoma masomo ya msingi pale Chireja Kavumu, sekondari akaisoma ku Lycée Mwanda Katana, university akaisoma ku ITS Lubumbashi kwenye alipewa licence mu sociologie. Kazi alizozifanya tano za muhimu ni hizi. Ya kwanza, alikuwa mama wa jamaa maisha yake yote, alilea bila ubaguzi watoto wa famie Kashara na wafamie Karatwe. Ya pili, alikuwa mtumishi ku DGM miaka mingi sana hadi kupewa pete ya inspecteur principal bila maneno au dossier disciplinaire. Ya tatu, alikuwa mshauri wa ndugu wapenzi, tusisahau kama kuko hatari ya Ebola hii masiku. Mwenyezi Mungu aliyempenda kuliko sisi sote apokee roho yake mbinguni. Asante.
Sasa tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amhurumie dhambi zake na turumie sisi tunaomsindikiza ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Na muungamie Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha kupasavyo.
Atazikwa kisha misa hii.
Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu unayependa kuwahurumia na kuwasamehe watu, tunakuomba sana kwa ajili ya mtumishi wako Christine Kashara Mwabakulikira. Tunakuomba kwa upole wako umfanyizie huyo, umuhurumie uliyemwamuru atoke duniani na kuendea wewe, umufanyizie huyo aliyemwamini na kumusadikia mwana wako apokelewe mbinguni na kujaliwa furaha za milele kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mwisho wa watu wema na waovu. Somo katika kitabu cha Hekima. Roho za watu wanyofu zimo mkononi mwa Mungu, wala masumbuko hayatawashika. Machoni pa watu wapumbavu walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulizaniwa kuwa msiba, na kutengwa kwao mbali nasi kulizaniwa kuwa upotevu, bali wao wakaa na amani. Watu wanawaza kwamba wanyofu hao wamepewa adhabu, bali wao wamepewa uzima wa milele sababu ya matumishi yao. Baada ya kupatilizwa kidogo, watapokea mema makubwa, kwa maana Mungu amewajaribu akawaona kuwa watu wema. Kama vile dhahabu inavyojaribiwa katika moto, hivyo Mungu amewajaribu, amewapokea kama sadaka ya kuteketezwa. Wakati watakapoangaliwa na Mungu, wao wataangara, watametameta kama ndimi za moto zenye kuchoma manyasi. Wale wanaomtumainia Bwana watafahamu kweli, nao walio waaminifu watakaa karibu naye katika mapendo. Maana yeye waaminifu wakaa karibu naye katika mapendo. Ndilo neno la Bwana. Bwana ni mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Anipumzisha katika malisho mabichi, anipeleka kwenye maji matulivu, anipatia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Aniongoza katika njia iliyo sawa kwa ajili ya sifa ya jina lake. Hata ninapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe uko pamoja nami. Fimbo yako na bakora yako zanituliza moyo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Watandika meza mbele yangu, machoni pa adui zangu. Unanipaka kichwa mafuta, kikombe changu chafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu. Kweli neema na wema zanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana muda wa siku nyingi sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sikosewi na kitu.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekwisha kuwa kaburini tangu siku 4. Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kwa Martha na Maria kuwapa pole sababu ya ndugu yao.
Marta aliposikia habari ya kuwa Yesu anakuja, alimwendea njiani, naye Maria alikuwa akikaa nyumbani. Marta akamwambia Yesu, "Ndimi uzima na ufufuo, anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima, asema Bwana." Wakati wanatupasha habari ya kifo, mawazo zinagongana mu vichwa vya watu. Kwa wamoja ni uchungu kali, uchungu unaoletwa na kuachana, douleur de séparation kwa Kifaransa, na ile uchungu unatuma machozi inatiririka, mtu anahangaika, analia, analia sana. Kwa wengine, wakati wanapasha habari za kifo, ni manunguniko makuu, c'est une grande désolation, na kumuuliza Mungu, sasa juu ya nini ulifanya vile? Inakuwa kama vile Mungu anapaswa jiexpliquer, ni kitu yako, sasa unamwambia apane rapport, lakini Mungu ananyamaza sababu alimpenda kuliko wewe na uwezo wote kuhusu maisha ya kila mtu. Kuna wengine manunguniko, lakini na kuvunjika moyo. À quoi bon la vie? À quoi bon de vivre? Unazaliwa, unajikaza, unasoma, unazaa watoto, wakati sasa na wewe unaweza kula, ukunywe, ufurahi, kifo iko pale. À quoi, quel est le sens de la vie? Na kwa wengine, na ndio Wakristo, wanajua kama maisha inabadilika, lakini haiishi. Tunatoka katika dunia ya hapa chini ya jua, tunaenda katika dunia nzuri ya milele, kule ambako hakuna tena machozi. Kama tuko roho nzuri, roho za wanyofu ambazo zinapaswa kuwa katika mikono ya Mungu. Kuhusu kifo, kifo ni kia kila mtu, hakuna mwenye atakiponyoka. Kifo hakina huruma, hakihurumie bébé, hakihurumie mzee. Kifo hakina huruma. Kifo hakina ubaguzi, uwe mzungu, uwe mweusi, uwe jaune, utaenda. Kifo hakina rafiki, hakuna kitu unaweza patia kifo ili uwe rafiki yake. Kifo hakichelewi, wakati inapotimia kinakuja. Kifo, mtaalamu mmoja amesema kama ni nguo ambayo kila mmoja kati yetu atavaa siku moja, itamwenea. Kifo kama vile nguo, kila mmoja ametayarishiwa ile nguo yake, na wakati iliyopangwa inapotimia, unaivaa na utakatala, itakuenea tu, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mrefu, itakuenea ile nguo ambayo inaitwa kifo. Kifo ni sawa parking. Mtu anapozaliwa anaingia parking, anangoja gari ya kumbeba. Kwa wamoja inakuja mapema, ungali mtumbo ya mama yako, kifo iko pale na kubeba. Kuna wale kifo inakuja mchana wakati wa jeunesse, na kuna wengine inakuja nyuma kidogo, ukishakuwa na miaka 100 au zaidi. Lakini kifo na ni kifo tu. Na ndio sababu hakuna mwenye anajua wakati. Yafaa tunapomsindikiza Mama Christine Kashara, tujue kama kila mmoja kati yetu Naye angekuwa kama vile yeye Christine, lakini wakati Mungu amempangia itaenea, na hatujui wakati gani kila mtu amepangiwa wakati wake. Hapa duniani tuko kama vile watu wanaenda kwa kinyozi, unaona wananyola mwingine na wewe legeza nywele, ukaona baba umo winu na wanaja bikirwe. Nani atamfuata Christine? Inawezekana ni mimi au ni wewe, lakini haujui. Ndio sababu kujitia tayari ni ya lazima. Tunapomsindikiza yule tuliyempenda, tunayemjua, ni wakati ule kila mmoja anapaswa fikiri kuhusu kifo chake na kujitia tayari, ajenge urafiki na Mwenyezi Mungu. Lakini ile inatukosea kila mara, mara na mara unasikia, oh, tungijua tungefanya vitu fulani. Nakumbuka siku moja wakati nilipoteza mzazi wa mwisho, ndiye mama yangu. Kuna wababa walikuja kunipatia pole, tukakaa fasi moja, kukatokea mzee mmoja mtaalamu na wa hekima, akauliza, sasa watu wana desturi ya kulia, inakuwa sawa kifo inawashitukia. Alors que le sage est toujours prêt à partir. Juu ya nini? Tungi Mungu angisema apatie kila mtu wakati, amujulishe mwezi moja mbele ya mwiti, mnaweza fanya nini? Majibu zilionekana nyingi. Baba mmoja akasema, sinijue kama ndakufa, siwezi ngoja kifo hapa, ndakimbia. Kama ni Ulaya ndaenda, kama ni maji ndaingia, kama ni mavyo angani ndaenda. Kifo, mauti haiwezi ngojea. Sasa utakimbilia wapi? Alisahau kama unapozaliwa, unapokuwa mtu na kifo nayo iko pale pembeni yako, inachunga wakati tu. Mwingine baba akasema, si hapana, mimi nijue kama ndakufa, ndakula, ndakunywa, ndacheza, niende mimi nafurahi, nikuwe nishakula kwa mali yangu, sababu kule kwenye ndaenda kuna saa ndakuta repa yangu haiko kule. Na tena wanaimbaka se enigulwa kule ni masala tu yafaa nikule yangu. Hakuna kula hawezi maliza chakula hapa duniani. Umekuta chakula utaiacha. Mwingine akasema siwezi enda mimi peke, kufaa banjikubuka kwenda wengi ni ndio vizuri zaidi, sababu maovu yangu, walivyosema, maovu yangu ni mengi, nikienda mimi peke sasa ndafika barieri ya Mungu watanifunga, lakini tukienda wengi ndapitia mawale wengi na mimi niingie mfalme wa mbingu. Kule baba akasahau kama unapofanya mabaya, ile mabaya utalipa tu, na utalipa kwa njia tatu. Njia ya kwanza utalipa, utasikilia kwa mwili wako, utalipa na unaona kama hii ni malipo. Ya pili, kule kuzimuni kuna mambo, shetani atakupatia makofi. Hakuna urafiki naye Sauli mtumikia, utapata zako fimbo. Na ya tatu, watoto wako watalipa inayobaki kwa kizazi cha nne, sababu mtoto wa nyoka naye ni nyoka, mtoto wa chui naye ni chui. Watalipa uliowaachia, masalio inayobaki watalipa. Tenda mema ili wakati watakapokulipa ufurahi, jamaa yako ifurahi na mbingu zifurahi. Kuna mwingine alisema, nijue kama ndakufa nabakia mwezi, ndaomba msamaha kwa yule nimekosea, na mimi ndatolea msamaha kwa yule ambaye nilikosea, kisha mimi nakuja mkanisa nalala pale chini ya tabernakulo, mimi najiendea yangu salama. Ni moja jibu nzuri. Mwingine akasema, sasa mimi nijue kama ni vile ndafanya hivi, mimi ndafanya vile mwenzenu anasema, ndasema omba huruma na kupana msamaha, lakini ndaita baba, mama, marafiki, mimi Sitaenda sawa mwizi. Na alisema mzuri, sababu kuna wale wanatoka hapa duniani wanaacha fujo. Anajua kama alikuwa na ugonjwa fulani, lakini anabebesha mtu fulani ulozi, sitapasuka tumbo na mwa fulani anakuya, japo najua kama ugonjwa uliogonjwa ni kawaida, haiko ugonjwa wa kwanza, haiko ugonjwa wa mwisho. Na kuna wale wanaparamia wenzao, alimpatia sumu, japo ni uongo. Unapoacha fujo hapa duniani, sheti utakuta ingine fujo kule unapoenda. Kuna wale wa baba anaacha vurugeni mjamaa, abayamuzika mtoto wake mmoja ashamtangulia kuzikwa. Juu ya nini? Juu ya fujo aliacha katika jamii. Juu ya fujo mama alipanda kati ya watoto. Sasa unapoenda unaleta, unaacha fujo, unaacha watu wanauana, unaacha fitina, utapewa ufalme wa mbingu. Tenda mema, uende na amani, ili ukute ingine amani. Naweza kuna wale hawapashwi indikia ripe kumsalaba. Ripe kumsalaba, ile R ndio requiescat, manake apumuziki in ndani ya amani, pace, requiescat in pace, apumuzike kwa amani. Yule ambaye amekufa na fujo, amekufa anapigana, atapumzika namna gani kwa amani? Yeye mwenye alipenda vita kila wakati. Tunapomsindikiza Christine na wengine, tujue kama yafaa tutumikie ile amani ili tukue pumua, tukue pumuzikia ndani ya Kristo kwa amani. Mwingine baba akasema naweza fanya vile wenzetu wanasema, vile vyetu wanasema, lakini naongeza kitu kimoja, sababu kutoka hapa duniani ni kuvunwa, naenda mbinguni ni fete, yafanya achie na wengine nao fete, wakule, wakunywa, wafurahi, waniombee misa, wacheze, sababu mimi nashinda, mimi naweza kutoka hapa duniani. Hapa duniani ni vita, na mimi natoka mvita, niko shujaa, na ndio sababu yafaa wafurahi na mimi nifurahi. Yule amesema kweli na ni ya lazima sana. Mtu anapokufa anabadilisha maisha, haishi tena hapa chini ya jua kama vile alikuwa anaishi, lakini anaishi mbinguni wakati alimtumikia Mungu kama vile inavyofaa, wakati alijenga urafiki na Mwenyezi Mungu. Na wakati unaenda mbinguni ni furaha kubwa kwa malaika na watakatifu wote. Na nawaza tunapaswa tumikie ile mbingu. Maisha hapa chini ya jua ni ya muda mfupi na muda ambayo haijulikane, sababu tunakuwa wa condamné à mort qui ne se connaissent pas. Kila mmoja kati yetu yuko condamné. Unaweza kufa haizuru wakati gani na haizuru na kitu gani kinaweza kubeba. Hata image unaweza kunywa maji unaenda, unaweza kwala unaenda, unaweza lala usingizi bila kulamuka. Kulala na kulamuka si kawaida. Kulala na kulamuka eza habitude te, eza miracle ya Nzambe. Ni miujiza wa Mungu unaotulamusha kila siku. Na unapoamka shukuru Mungu, sababu wengi hawakulamuka leo. Na umtumikie Mungu kama vile inavyofaa. Ujenge urafiki na Mwenyezi Mungu, ili kisha maisha hapa duniani akuchukue mbinguni. Mara na mara naona wanaandika kwenye pia nous t'oublierons jamais, hatukusahau hata mara moja. Ni vema kusema vile wakati wangali wanalia, lakini kisha mwaka moja wakifanya evaluation, wangapi wanaweza tena sema ile neno. Kaburi ya mtu mpendwa ni katika mioyo ya wale ambao wanabaki. Ni vema, lakini tunawakumbuka namna gani? Tunaonyesha mapendo yetu namna gani? Utabeba Christine Kashara Kabamba leo, kisha mwaka mmoja wangapi wataenda kule?
Sherehe mwaka moja ya kufariki kwake, watakuwa wachache, lakini Mungu yeye hatamsahau na Mungu ataendelea kumbariki. Tunakuja kumshukuru Mama Christine kwa kazi amefanya, anaenda mbio, si trop tôt, ni Mungu amependa. Kama Mungu anasema hakuna kumkataza. Kama Mungu anafanya kazi yake, hakuna kumkataza. Ya lazima ni kumwomba kitu kimoja, tuitikie mapenzi yake yafanyike. Que ta volonté soit faite. Na mtumishi wake Christine amupokee katika ufalme wa mbingu. Mama Christina, uende salama. Bwana awe nanyi. Ndugu wapenzi, tusimame sasa tumwombee Mama Christine na wengine waliotangulia. Mungu ampokee katika ufalme wake.
Tusali kwa ajili ya wale wanaoteswa rohoni au mwilini, ili wasizani kama wameachiliwa na Mungu, lakini wamtumainie yeye mweza vyote. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili ya marehemu ndugu, dada, mama na tate yetu Christine Kashara, ili aokolewe naye katika na mahali pa mateso. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili ya jamaa aliyoiacha, ili Mungu mwenyewe aitulize tena, ikae katika masikilizano, amani na mapendo. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili yetu sisi tunapomsindikiza kwa sala, ili kifo chake kitukumbushe kama kwa yule aliyemtumikia Mungu maisha ya milele inaendelea katika ufalme wa mbingu. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize. Katika ukimya, kila mmoja amwombee Christina kwa namna ya pekee. Ee Bwana, kimbilio na nguvu yetu, usikilize sala za waamini wako na utupatie zaidi ya hayo tunayokuomba. Mtumishi wako Christina umpokee katika ufalme wa mbingu, wewe unayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Mie yangu nakatika. Connexion kwenye angali.
Hata mbali kasiwa kaza.
Siakata hata limoja.
Tusali ndugu, ili sadaka iliyotolewa impendeze Mungu Baba.
Hapa niko na Starlink. Hapa ichezaki hata. Njoo kwa pale. Manjano si ya hospitali. Connexion hapa ibujaki hata kidogo.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Christine. Tunakuomba kwa upole wako umfanyizie huyo aliyemwaminia mwana wako kuwa Mwokozi mwema, amkute sasa kama mwamuzi mwenye huruma anayeishi na kutawala nawe milele na milele. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafana ni haki, yatupasa na kuleta wokovu. Tukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Katika huyo matumaini ya ufufuko wa heri yamejulikana, ili sisi tukiona uchungu sababu inatupasa kufa, tutulizwe na ahadi ya uzima wa milele. Kwa waamini wako, e Bwana, uzima haupotei, ila unageuka, na mwili ulio nyumba yao duniani unapoharibika, makao ya milele yatayarishwa kwao mbinguni. Na sababu hiyo sisi pamoja na malaika na wakuu, pamoja na majeshi yote ya wenye heri wa mbingu, twaimba wimbo wa sifa yako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa ulimwengu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile Alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, tunaungama ufufuko wako mpaka utakapokuja. Ndiyo maana tukikumbuka kufa na kufufuka kwake mwana wako, tunakutolea ee Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja. Uikumbuke ee Bwana Eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Leo wa 14 na Arkiaskofu wetu Francisco Saveri Maroi, maaskofu, mapadri, mashemasi na wote wenye kuitumikia Eklezia. Umkumbuke mtumishi wako Mama Christina Kashara Mwabakulikira, uliyemuita siku hizi kwako atoke katika dunia hii. Umfanyizie yeye aliyeungana na mwana wako akifanana naye katika kifo chake, aungane pia naye katika ufufuko. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa namna pekee tunawakumbuka Leon Kashara, Janvier Lwabushi, Michel Bakulikira, Brigitte Kashara. Na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote, uwapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na Yosefu mtakatifu mume wake bora na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwana wako. Kwa ajili yake, pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Kama tulivyoagizwa na Mkombozi na kufundishwa na Bwana, tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe.
Wasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu, utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Kwani wako ufalme, uwezo na utukufu milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, nawachia amani, nawapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako. Ukubali kujalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Tupeane amani. Ndiye mwana-kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja tu,
nami nitapona.
Mwili wa Kristo tulinde kwa uzima wa milele.
Amen.
Ee Mungu, mwana wako ametuachia chakula cha njiani katika sakramenta ya mwili wake. Tunakuomba umfanyizie mama, dada na tate yetu Christine aweze kwa nguvu ya Ukaristia huo kuifikia karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala nawe milele na milele. Tukae kidogo tusikilize neno la jamaa mbele ya kumulaga mama.
Maman chérie, Datiti pour les intimes. Maman chérie, Datiti pour les intimes. En ce jour si sombre où tu n'es plus avec nous, les mots me manquent pour exprimer le mal-être qui me ronge. Je me rends compte, douloureusement, que perdre une mère, c'est perdre sa meilleure amie. La personne qui t'aime le plus au monde. Personne d'autre sur terre ne m'aimera autant que toi. La vie ne sera plus pareille puisque tu n'es pas avec nous. Parce qu'une partie de mon cœur s'en est allée avec toi. Que faire si ce n'est m'incliner devant la volonté de ton Créateur qui t'a aimé encore plus? Sois sûre d'une chose, maman. J'ai beaucoup appris de toi, de ta douceur, de ta simplicité envers les autres. Tu n'avais jamais de problème ni de disputes avec ton entourage, de ta façon de gérer les charges qui pesaient sur tes épaules. Pour tout cela, j'essaierai d'être digne de la responsabilité qui est désormais la mienne, afin que de là-haut, tu sois fier de moi. Nous, tes enfants, nous efforcerons de ne pas trop te pleurer, car tu n'es pas vraiment morte, tu vis en nous. Je t'aime, maman, nous t'aimons. Repose dans une paix éternelle auprès de ton Créateur.
Neno fupi ya shukrani ni kusema jamaa ya Kashara na jamaa ya Makulikira Michel inawashukuru sana kwa hii upendo mlionyesha tokea siku ya Mungu mama alituacha, lakini siku kwa siku mlikuwa karibu yetu, mkisali, tukichangia mkate pamoja, magumu yote mlitusaidia. Hadi leo tunaona wengi waliacha kazi zao wakikuja kumsindikiza mama. Asante sana kwa ule upendo, ingawa nalala, lakini ameona ripoti.
Wakuchukue mbinguni.
Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu.
Pumziko la milele umupe, ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie.
Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu.
Tuombe. Ee Baba Mwenyezi, mwenye huruma nyingi, mikononi mwako tunaweka roho ya mama na tata yetu Christine. Tunatumaini kweli ya kwamba kwa nguvu ya Kristo aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mema yote uliyomjalia mtumishi wako mama yetu Christine katika maisha yake hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi ee Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, umfungulie mtumishi wako Christine milango ya mbingu. Nasi tunaobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutana wote katika Kristo na kukaa milele karibu nawe pamoja na mama yetu Christine, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Christine Kashara, malaika wakusindikize mbinguni, wafia dini wakukaribishe unapofika huko, wakupeleke katika mji mtakatifu Yerusalemu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Na kuamkia Maria,
Umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote za miaka ya milele. Amen.
Kwa kuwa kaburi ni mbali na hapa na mtapata padri wa kuibarikia, tutaibarikia kwa mbali. Nitakuwaomba msaidizi anyunyizie maji atakapofika kule. Ee Bwana Yesu Kristo, ulipolala kaburini muda wa siku 3, umetakasa makaburi za waamini wako wote. Hivi miili yetu inapozikwa humo, matumaini yetu ya ufufuo yanaongezeka. Tunakuomba kwa huruma yako umupe mtumishi wako Mama Christine huyu kupumzika kaburini mule kama pale Kabamba kwa imani mpaka utakapomfufua na kumjalia mwanga. Wewe uliye ufufuo na uzima, umfanyizie akitazama mwanga wa uso wako, aone mwanga wa milele mbinguni. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote za miaka ya milele. Amen.
Tunatoa mkono wa pole kwa jamaa iliyokumbwa na msiba huu. Mungu amepana, Mungu amechukua, jina lake lisifiwe. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni mkamsindikize Mama Christine na amani ya Kristo.
Kwa kuepuka tusigongane, nikizani tutafanya hivi, mstari kwanja ya hivi, wanaangalia na wanaendelea sawa, namalizika huku, wengine nao wanaendelea, kisha shiwe tuko nyuma huku tunaendelea na ndio kwenda na olie, twende na kugongana hivi sawa. Benye wako hapa tunaweza angalia na tunatokea kule, benye wanapenda hatuwaze kama nani, na tukiona takawia kuna saa takuwa katia kunjia, sivyo? Asante. Tunaanza huku na tunaendelea huku. Hakuna foto, hakuna foto.
Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu sombrerais, il a dit: allons de notre bord, allons de notre bord, si ton cœur est en peine, si ton corps est souffrant, crois en Jésus, il t'aime, il te donne sa paix. Crois en Jésus, il t'aime, il te donne sa paix. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu sombrerais, il a dit: allons de notre bord, allons de notre bord. Si un jour sur la route tu rencontres le mal, ne sois pas dans les doutes, Dieu aime ses enfants. Ne sois pas dans les doutes, Dieu aime ses enfants. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu sombrerais, il a dit: allons de notre bord, allons de notre bord. Nilizania kwamba mali ya duniani ndiyo heri kamili, kumbe nimedanganyika. Ndiyo maana moyo wangu una ubaya Mungu, Bwana wangu, unijaze nami nitashinda shida yote.
Live yako ingali biographie.
Biographie? Hapana, ndio kwenye angalia. Eh? Ingia mulie.
Endelesha.
Eh, angalia ingia mulio. Mbona macommentaire iko wanaandika? Ndio angalia connexion. Wanaandika hata na commentaire. Mimi yangu ya YouTube na registra carte. Va voir.
Endelea.
Napenda angalia juu na juu tunaangalia singali kwa biographie pale nani. Iko ndio. Si ndio basi unagusa ndio na rediffusion. Napasha kuja hapo ya rouge ndio live. Ile ndio live. Ndio.
Endelea.
Niko.
Ndio kuna nani en direct?
Ndio.
Okay, mimi tutabeba.
Mimi ndakuwa obligé kwenda kumoto.
Ah. Unajua sema sisi tubebe kwa.
Usijui si mtakuwa mbele ya corbillard.
Eh, sio na mbele.
Eh, mbo sawa. Maka tutaenda pamoja. Ona shida. Ona shida.
Kwa souple, gari ziko pale mbele. Bana iko kwa logo ya ISZ.
Ndio. Sawa sawa. Oui, boss. Ngoja kujibia sio
Iko hivi. Iko hivi. Sikia sasa bwana.
Ndio kwa ndio wote.
Mimi ndaenda mwiyo mtena nyono kwa.
Ndio. Sawa, kwa kwanza basi unaweza ingia na boss. Sio na precision.
Kabisa nyono. Sasa
Kuna
Mimi nawaza
Mm.
on peut stopper ça. Tuangalie gisi ya kule kutakuwa.
Mm.
Tuongee qu'on mette les choses au clair et puis tuangalie gisi